BMG pamoja daima.
Alhamisi Juni 7, 2018, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kutoka nchini Uganda Mheshimiwa Monica Ntege anawasili katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza na hapa analakiwa na mwenyeji wake Mheshimiwa John Mongella. Viongozi hawa wawili wanafanya mazungumzo mafupi na kwa pamoja wanapongeza juhudi zinazofanywa na serikali zote mbili katika kuimarisha usafiri wa majini kupitia bandari za Tanzania na Uganda. Waziri Ntege ambaye pia ni mwenyekiti wa ushoroba wa kati katika nchi za Afrika Mashariki na Kati unaoanzia mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Tabora, Mwanza, Zambia, Uganda, Rwanda, Burundi na Kongo, amewasili nchini ili kujionea utekelezaji wa miradi mbalimbali, ambapo kwa mkoa wa Mwanza ametembelea bandari za Mwanza Kaskazini na Mwanza Kusini.
I am called Monica Azuba Ntege. I am the Minister of Works and Transport in the Republic of Uganda. And also, I'm currently the chairman of the Central Corridor. And that is the reason why I am here. One, I'm looking at the projects and to improve on the facilitation for transportation between Dar es Salaam and Kampala, and also as a chairperson of the Central Corridor, to look at the project so that as I hand over, I know I have first-hand information on the projects that are going on, which are going to improve trade between our countries, between the countries on the Central Corridor. So we've moved all the way from Dar es Salaam by road up to here, Mwanza. We can't make it to Port Bell, but I am very happy to see the activities that are going on, that Mwanza, Tanzania, is also ready to transport cargo from Tanzania to Port Bell. This will, in a way, make the costs for our transporters, it will make them lower, because when you travel on water, it is cheaper. There is no maintenance of waterways, so the costs for maintenance are not there. They are very minimal. And if we have the ships that are going to ply the waters, definitely the costs will come down. Our transporters are interested in efficiency. They are interested in time, in reduction of time for the cargo that is going, and they're also interested also in the cost. At the end of the day, the business will be cheaper to run in Uganda. That is one of the reasons why we are here, why I am here. And I must say that what I have seen has been very encouraging. We are ready, both of us, that is Uganda and the United Republic of Tanzania. I see that on every side, activities are going on and steps are being made to lower the costs and to put the infrastructure in place. What we need to do right now is to attract the transporters back to this route. They were there before, but the route was neglected for various reasons, including concessioning and so on. But we need to attract, we are actually attracting them back to this route for very many reasons. Two of them being that as Uganda, we need another route. We, as Uganda, if we have two routes, we'll have competition, so the all transport of cargo from the ports will be cheaper if we have two or even more routes for competition. First and foremost, as a message to the two governments, I am glad to report, and you also know it, that we have very good cooperation between the United Republic of Tanzania and the Republic of Uganda. Our principles, both the President, His Excellency the President of Uganda, General Yoweri Kaguta Museveni, and the President of the United Republic of Tanzania, Dr. Magufuli, are really cooperating very well. And it is basically and partly out of them, they saw it, that it will be a lot cheaper. And it is always cheaper To use water transport. Now we have this big lake, which we need to enhance whatever we have and get transport on the lake. It is cheaper and everybody knows it is cheaper, as I said earlier. And with the cooperation between the two countries, now it is us, the technical people, the politicians are already in agreement. It is now the technical people, these people here, all of us, to ensure that these, whatever they have seen and what we know is that we bring it into action and get cargo on the lake, the inland water transport. In the long term, we are building a very big port of capacity, 2.3 million tons at Namanve. And this is where we'll have the rail, the standard gauge, the meter gauge, and the road all meeting. And this port is called Namanve Port, Bukasa Port in Namanve. So this port is what will be in operation in 2020, at the end of 2019. And all the cargo and passengers will be managed through there. Port Bell will be a port for small cargo, for islands, for passengers, for tourism. But the point we are talking about now is right now, we need to market this route together and get transporters back on this route. As I was telling the director of marketing, the day that we move cargo from Port Bell, we need to really advertise that so that people will know that this route is operational. Many, many people, many, many transporters do not know that it is still there. They think it is dead. I know underground we've been doing a lot of work. Now is the time to let our customers, our clients know that we are ready, we are going to be efficient, and it is going to be very cost effective.
Mhandisi Dr. Leonard Chamuriho ambaye ni Katibu Mkuu Uchukuzi kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano nchini Tanzania anafafanua zaidi mikakati ya serikali katika kuimarisha usafiri wa majini, akianza kwa kufafanua maelezo ya Waziri Ntege.
Kwanza amesema kwamba amefurahi kuwa hapa sio tu kama waziri bali vile vile kama mwenyekiti wa ushoroba wa kati. Tanzania imepata bahati ya kuzungukwa na nchi nane, na katika hizo nchi nane ina njia nyingi za usafiri. Katika njia hiyo moja ni ushoroba wa kati ambao unatoka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Tabora, Isaka mpaka kuja huku Mwanza, kuelekea Uganda, kuelekea Rwanda, kuelekea Burundi, kuelekea Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Yeye ni mwenyekiti wa ushoroba huo. Hivyo amepita kuangalia jinsi miradi iliyotekelezwa katika ushoroba huu akiwa kama mwenyekiti, ili atakapomaliza muda wake na atakapokabidhi aweze kuelezea vizuri miradi yote. Amefurahi kuona kwamba Tanzania iko tayari kwa kupeleka shehena zote katika nchi hizo, hususan Uganda, kwani amesema gharama itashuka kwa kutumia njia ya reli na maji. Vile vile amesema wafanyabiashara wote hasa wa Uganda wanafurahishwa na vitu viwili. Kwanza ni muda wa kupeleka shehena kule kwao, lakini pili ni gharama kuwa nafuu. Anaamini la gharama tayari inafanywa kazi, zimeshakuwa nafuu na muda utakuwa nafuu, utapungua, kwani sasa treni itaweza kutoka moja kwa moja kuanzia Dar es Salaam hadi Port Bell bila mabehewa kubadilishwa. Amesema vile vile kwamba Uganda yuko tayari kufanya hiyo kazi. Amesema tulipata matatizo hapo mwanzo tulipoweka ubinafsishaji kule kwao, waliweka kampuni inaitwa RVR, huku kwetu tuliweka RITES ambao waliua hii njia, lakini amefurahi kwamba serikali zote hizi mbili zimefufua njia hii na Uganda itapata njia ya pili ya kusafirisha shehena zao. Amesema kwamba kwanza anafurahishwa sana na ushirikiano uliopo kati ya marais wetu, na wao pia wanalifahamu hilo, ndio maana wameamua kufufua hii njia ya reli na maji ili shehena zipungue bei. Anasema marais wetu walitupa maelekezo kwamba njia hii ifufuliwe katika miezi 9, imechelewa kidogo, lakini sasa hivi tuko tayari na inaweza kufanya kazi kuanzia sasa. Anasema vile vile kwamba Uganda wanajenga bandari kule kwao inaitwa Bukasa, itakuwa tayari mwaka 2020, ambayo inatimiza vile vile azma hiyo. Ametoa rai kwamba ili tuweze kufanikiwa inabidi tutangaze hii njia kwa pamoja, hivyo hiyo kazi tuifanye kwa pamoja ili wafanyabiashara waifahamu hii njia na waweze kuitumia.
Sasa kama Tanzania sisi tunafanya nini katika kuimarisha? Kwanza tunafanya juhudi kubwa katika ziwa Victoria. Tuna meli kadhaa hapa, tuna MV moja ambayo inakwenda hadi kule Port Bell, inabeba mizigo mikubwa pamoja na mabehewa. Tuna meli za usafiri ambazo ziko katika matengenezo sasa hivi, MV Victoria, MV Serengeti, MV Butiama, zote ziko katika mpango wa kukarabatiwa. Na mwaka huu karibu mtaona hapa Mwanza South patakuwa na shughuli nyingi za ukarabati wa meli hizo, lakini vile vile kujenga meli mpya. Kuna meli mpya itakayojengwa ya abiria ambayo itachukua abiria 1200 na shehena za uzito wa tani 600. Kwa hiyo hiyo itafanya kazi vizuri na azma ya usafiri katika ziwa hili kwa abiria na shehena litakuwa tena ni jambo la kufurahia kwa wote. Katika azma ya kuboresha usafiri kati ya bandari ya Dar es Salaam na nchi ambazo ziko bara, si tu kwamba tunaboresha usafiri, lakini vile vile tunatengeneza ajira. Ukiangalia katika miradi ambayo tumepita, tumeanzia Dar es Salaam pale kuna mradi wa kupanua bandari. Bandari inapanuliwa pale, kuna Watanzania wengi sana ambao wanafanya pale kazi, wamepata ajira kwa ngazi zote, kuanzia babalishe, mamalishe, kuanzia wataalamu wa wahandisi wa Kitanzania, vibarua na wahandisi wa kawaida. Tumesogea vile vile mpaka pale Soga tulipokuta wanajenga reli yetu ya standard gauge, tumekuta wafanyakazi wengi sana pale. Tumekuta zaidi ya wafanyakazi 1000 wa Tanzania wakifanya kazi mbalimbali. Kwa hiyo ajira pale imetengenezwa, japokuwa tunarahisisha usafiri wa kuja huku. Tumesogea hadi Manyoni ambapo tumekuta kuna kituo cha pamoja cha kufanyia ukaguzi kinaitwa One Stop Inspection Center. Pale tumeona vile vile ujenzi unafanyika vizuri na kuna ajira kubwa ya Watanzania kuanzia ngazi zote, kuanzia mamalishe, babalishe, wauza matunda, wahandisi na kadhalika. Tumekuja mpaka Isaka, tumekuta pale vile vile ile ICD imefufuliwa pale, wafanyakazi wapo wengi, wabeba shehena, waendesha mashine na kadhalika. Tumekuja hapa Mwanza ambapo tunategemea kuunda hizi meli tatu, meli moja mpya na tatu za matengenezo, ambayo vile vile itatengeneza ajira kubwa. Ajira hiyo ni sehemu mbili. Kwanza, wakati wa matengenezo itazua ajira, lakini hata wakati wa zile operations zenyewe watu watafanya kazi hapo kwa wingi. Tunatarajia kwamba hata ajira na biashara nyingi zitaundwa hapa. Hivyo tunaua ndege wawili kwa wakati mmoja. Tunaboresha usafiri, lakini vile vile tunatengeneza ajira kwa Watanzania walio wengi.
Kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa George Binagi, BMG.
BMG pamoja daima.